Sasa hivi moja kati ya story ambayo inaongelewa na watu wengi sana, kila mmoja bana anatoa hisia zake, kila mtu anazungumza vile ambavyo yeye anaona kwake imekaa sawa kuzungumza, lakini tunafahamu kabisa ya kwamba familia nzima ya Wasafi imekumbwa na msiba mzito, kuondokewa kwa mke wa moja kati ya meneja wa WCB. Tunamzungumzia Hamis Taletale, Babu Tale. Watu wengi sana wanampa pole sana meneja Babu Tale na familia nzima kwa kumpoteza Shami kipenzi chake, na watu wengi wanazungumza na kudai ya kwamba ni ngumu sana kuvaa viatu vya Tale. Kuna watu ambao sasa hivi wakiimagine basi wanafikwa na mazito. Mmoja kati ya mtu ambaye ameonyesha kuguswa ni Zari the Boss Lady, na amekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii, watu wengi sana wakizungumza, je, hiki ambacho amekifanya Zari ni kwa nini anazungumza haya yote? Ameguswa kwa sababu imeonekana kabisa ya kwamba yeye pamoja na Shami ni moja kati ya marafiki wazuri sana kuanzia kipindi yupo na Diamondplatnumz, yupo Madale, na mpaka sasa hivi bado walikuwa wana mawasiliano mazuri. Kuna vitu vingi sana ambavyo Zari ameweza kushare na sisi katika Insta story yake, na vitu vyote ambavyo yeye ameweza kushare na sisi ni kuhusiana na Shami pamoja na Babu Tale kwa kumpa pole na vitu vingine vingi ambavyo yeye amevifanya ili sisi tuelewe kabisa ya kwamba anaumia, na akifikiria kiukweli jinsi ambavyo Babu Tale sasa hivi anaumia kwa kuwaza, akifikiria kwa siku za usoni, ye mwenyewe anapata maumivu. Ameandika kwanza kabisa katika Insta story, pole sana at Babu Tale, we mourn with you. Unaona, afa akakiweka kimoji cha kushukuru, lakini pia akadondoka na caption ya mshumaa. Insta story ya pili akaandika haya hapa. Kwanza akaposti picha ya kwake pamoja na Shamim. Nimekueleza walikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa na ukaribu mzuri, chemistry zao na hisi zilivana, ndio maana walikuwa wanaendana, walikuwa wanashare vitu vingi. Akaandika haya hapa na kusogezea: It's hard to believe yet it is a fact, and just like that you're gone. My heart bleeds for your kids, Shami, but one thing I know, God still reigns. He will take care of them. Only him can do the best. Rest in peace, sister. Maana ama tafsiri halisi ya maneno haya inazungumzwa hivi: ni ngumu sana, ni ngumu kuamini kwamba imetokea, lakini tayari imeshatokea. Unajua, ndivyo ambavyo ameandika. Na pia kiukweli, yani ukikaa ukifikiria kwamba ameshaondoka, ni ngumu sana kuamini kwamba umeondoka. Alafu akarudia tena akasema kabisa kwamba moyo wake unaumia, yani unaumia kwamba amewaacha watoto kwa ajili tu ya watoto. Ndivyo ambavyo yeye Zari ameonyesha kabisa kwamba ameguswa, ameumia. Na pia vile vile akaongeza kwa kusema ya kwamba ila anachoamini ni kwamba Mwenyezi Mungu bado yupo, bado anashusha baraka zake. Kwa hiyo atawaangalia watoto wa Shami na pia vile vile atafanya kila kitu ili kuhakikisha kabisa kwamba wale watoto wanakaa vizuri, maana Mwenyezi Mungu ndiye mpaji, ndiye ambaye anajua leo, kesho na kesho kutwa ya kila ambaye amezaliwa na mwanamke hapa duniani. Akaandika rest in peace sister, akaandika kabisa jamani, ni dadake, anamwombea kila laheri, alale tu mahali pema peponi. Of course watu wengi sana wamezungumza kwa tafsiri tofauti tofauti jinsi ambavyo Zari amezungumza, lakini sisi tukiangalia jinsi ambavyo Zari ameandika haya maneno yote, Zari si mara ya kwanza, alishawahi tena kuandika kuonyesha kabisa ya kwamba inamuuma pale ambapo anawaza kwamba kuna siku ataondoka awaache watoto wake. Huwa anafikiria sana, na ni moja kati ya mwanamama ambaye anaonyesha kabisa ya kwamba anahofia siku akiondoka itakuwaje. Na malezi pia yanahusika. Pale unapomlea mtoto kwa njia ambayo kila mmoja anaifurahia, basi inaonekana kabisa ya kwamba hakuna lolote ambalo litakaa vibaya, kila kitu kitaenda straight na watu wataelewa kabisa kwamba hiki kilichozungumzwa na kila kitu kitakaa sawa, na watu wataelewa kabisa kwamba watoto wanatakiwa wafanyiwe 1, 2 na 3. Lakini Shami ameondoka, ameacha watoto. Zari imemuuma, imemgusa, lakini ameamini kabisa ya kwamba kwa namna moja ama nyingine bado Mwenyezi Mungu yupo na yeye ndiye mpaji. Kwa hiyo kila kitu ambacho kina happen kina sababu, reason ipo. Na Shami basi aamini kabisa ya kwamba alipopumzika mahali pema kabisa, amini ya kwamba watoto wake nao watalelewa. Akadondoka tena na caption nyingine ya tatu, akaandika haya hapa na kunukulia. Lakini kabla ya kuandika hiyo caption, aliweza kuposti picha ya Shami akiwa na mtoto wake wa kike, akaandika haya hapa na kunukulia: Mother die with the most pain. Mama amefariki na maumivu makali sana. Little girl is not even 3 yet. Kwamba huyu mtoto aliyemwacha hata ana miaka 3. Her mama is no more. Alafu mama yake hayupo tena. Help me come together and pray for Babu Tale family as a mother. I'm so devastated. #RestInPeaceShami. Alafu akaweka kimoji cha kulia, alafu akaweka pia vimoji vya kushukuru kwamba yeye kama mama yani anashindwa kuelewa afanyeje, yani kitu ambacho hakielezeki hali ambayo yuko nayo sasa hivi. Lakini ndivyo ambavyo yeye Zari Hassan ametuelezea na akasema kabisa ya kwamba amemwacha mtoto hata ana miaka 3, unaona eh? Alafu akasema kabisa kwamba lakini mama yake hayupo tena, na akasema vitu vingi sana ya kwamba tuombee familia ya Babu Tale kwa sababu vitu vingi vita happen. Alafu akaanguka na caption ya mwisho ambayo ni ya 4, na hiyo caption akaposti picha 4 za utofauti tofauti ambazo alikuwa yuko na Shimi, yani moment tofauti tofauti, maana unaweza ukapiga picha moja tu lakini mkawa mna moment tofauti. Nyingine ameposti walikuwa kama wameseto kabisa kwa ajili ya selfie, nyingine walikuwa mezani, nyingine walikuwa sitting room, ikionyesha kabisa ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo ame experience kutoka kwa Shami na vitu vingi ambavyo yeye anavimiss, na anajua kabisa ya kwamba hata watoto ambao Shami amewaacha ambao ni wa kwake na Babu Tale bado kuna vitu vingi sana ambavyo watavimisi. Of course akaandika haya hapa, I will miss you so much, your soul was pure, God wanted an angel for himself, rest easy baby. Akasema kabisa kwamba atamiss kwa sababu moyo wake ulikuwa yani ni mweupe, hauna chochote, yani roho safi kabisa, swafi. Ndivyo akasema kabisa kwamba ila Mwenyezi Mungu alikuwa anahitaji malaika kwa ajili yake, na ndio maana akamchukua Shami alafu akamwambia rest easy baby. Kiukweli kwa tafsiri tu ya kidunia na jinsi ambavyo watu wengi sana wanachukulia, ni kitu kigumu sana kuweza kumpoteza moja kati ya mtu ambaye alikuwa na umuhimu kwenye jamii, sana sana kwenye familia yake, na ukiangalia pia na watoto ambao amewaacha, inauma inauma. Na ndio maana Zari Hassan ameamua kudondoka na caption zake za kutosha na picha za kutosha, lakini hatumsahau Tiffah, Princess Tiffah pia naye aliweza kudondoka na picha akiwa amebebwa na Shami, alafu akaweza kuposti akaandika rest in peace Auntie Shami, alafu akaweka kimoji cha kulia, hii ikionyesha kabisa ya kwamba pia vile vile hata na Tiffah ameonyeshwa kwamba alikuwa na auntie anaitwa Shami, auntie ambaye alikuwa anampenda na almost communication ilikuwepo, kwa hiyo anamjua vizuri sana Auntie Shami, na hivyo mtoto naye akaona si haba, anatakiwa basi na yeye aweze kushare caption, aweze kushare na sisi pia picha, aweze kabisa kumwombea alale tu mahali pema, kwa sababu kilichobaki ni kuweza kuiombea pia familia ya Babu Tale kama alivyozungumza Zari Hassan, ikionekana kabisa kwamba ni pigo kubwa sana kwa meneja huyu ambaye anasimamia kundi zima la WCB. Tuna mameneja wawili, lakini Babu Tale ni mmoja kati ya meneja ambaye kiukweli amekutwa na makubwa, amekutwa na kitu ambacho hakielezeki, na watu wengi sana wanazungumzia kwa tafsiri tofauti tofauti, kila mmoja akianza kutafsiri kivyake kulingana na hiki ambacho kimetokea kwa Babu Tale. Watu wengi sana wanazungumza na kudai kwamba unajua, moja kati ya kitu ambacho kimehappen Babu Tale kuweza kumpoteza Shami alivyoweza kufariki mapema kabisa alfajiri ya leo. Watu wengi sana wakazungumza wakasema kabisa ya kwamba Hamisa Taletale kwa kipindi hiki kigumu kiukweli anahitaji watu wa karibu ambao watamfanya yeye ajisikie hata ahueni na utofauti kidogo. Hii ni moja kati ya story ambayo nimekusogezea jinsi ambavyo watu wengi wanaungana na Babu Tale kuweza kumpa pole, lakini Zari ameonekana kabisa ya kwamba yeye na Shami ni moja kati ya watu ambao walikuwa na ukaribu mzito sana, mzito sana, walikuwa wana chemistry nzuri, zinaiva. Kwa hiyo imemuuma na ameandika vingi, ikionyesha kabisa kwamba hata Zari naye kuna wakati ikifika akikaa akiangalia kabisa anaona ya kwamba ikifika siku ambayo na yeye Mwenyezi Mungu atamhitaji, kwa sababu amesema kabisa kwamba Mwenyezi Mungu kamchukua Shami kwa sababu alikuwa anahitaji malaika wake akakae naye, kwa sababu alikuwa na moyo safi, moyo ambao hauna lolote moyoni, yani kiroho safi kabisa. Na pia vile vile Zari ameona kabisa kwamba naye kinachomuuma tu na anachokiwaza kabisa ni watoto. Hakuna kitu kingine ambacho tumeona mdada Zari Hassan anakifikiria zaidi ya kuwafikiria watoto ambao wameachwa na bidada Shami. Of course hii ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend, inazungumziwa, kila mmoja akiwa anapita na kumpa pole sana Babu Tale na kundi zima la WCB, maana kilichomfika Tale ni cha kwao Pia kwa sababu ni meneja wao, hakuna kitu ambacho kitaendelea kwa sababu management nzima imekaa na kufikiria what is happening, nini kimetokea, nini wafanye ili kuweza kumfariji Babu Tale katika kipindi hiki kigumu ambacho kinaweza kikamfanya star akachukua maamuzi mazito. Lakini tukumbuke kwamba ameacha watoto, na Zari amezungumza kuhusiana na hilo ya kwamba tumuombee sana Babu Tale ili Mwenyezi Mungu basi aweze kuwakuza wale watoto na awatetee kwa namna moja ama nyingine. Unaweza ukadondoka na komenti yako ukatoa pole kwa familia nzima ya Tale Tale na WCB kwa ujumla, lakini pia vile vile cha muhimu sana subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification ili uendelee kuhabarika na mastori yote ambayo yanakujia. Bye bye.